Wananchi wa Tandahimba wanahemea pembejeo za korosho. Pembejeo zilizoahidiwa na serikali kuwa zingetolewa bure zimegeuka kuwa ni zahama kwa wakulima wa korosho. Hakuna mwenye hakika kama kiwango cha pembejeo atakachopewa kitakidhi mahitaji ya shamba lake. Lakini najua pia kwamba tumekuwa tukilia juu ya kuanguka kwa bei ya korosho. Mwaka uliopita nimeambiwa zimeuzwa korosho kwa kati ya shilingi 1800 lakini mpaka shilingi 800 kwenye baadhi ya maeneo. Tulieleza wazi kuwa bei ya korosho isiyowekewa misingi inayoweza kumlinda mkulima inakwenda kuwaumiza wakulima wa korosho, inakwenda kuwageuza ni maskini wa kutupwa. Tulichoshuhudia ni mapambano kati ya ACT Wazalendo na mwenyekiti au mkurugenzi wa bodi ya korosho. Bodi za mazao zilianzishwa kwa malengo ya kuwasaidia wakulima. Kazi ambayo tuliifanya mwaka jana ACT Wazalendo ni kuisaidia bodi kupiga kelele, kwa sababu tunajua kwa kuwa bodi zinaundwa na serikali, nyakati nyingine watendaji wa bodi wanashindwa kuieleza ukweli serikali. Kitu ambacho kilitushangaza ni wale tuliodhani tunawasaidia kazi ya kutafuta utatuzi wa changamoto za wakulima waligeuka kuwa ni dhidi ya ACT Wazalendo. Matokeo yake tulishuhudia kuanguka kwa soko la korosho ambako hakujawahi kuonekana kwenye miaka ya hivi karibuni. Leo ukiuza korosho kilo moja hauna uwezo wa kupata sukari hata nusu kilo.
Kweli kabisa.
Na katika sura ya namna hiyo lazima wakulima wa korosho wataendelea kuwa ni masikini wa kutupwa kwenye taifa letu, ambao watakuwa wanalia kwenye maeneo yote. Mkulima wa korosho hakuwa ni mkulima ambaye anaweza kuhemea pembejeo za korosho. Korosho ilipokuwa inauzwa shilingi 4000, kila mkulima wa korosho alikuwa hasubirii serikali imletee madawa ya kupulizia korosho zake.
Kweli
Lakini pia tunafahamu hakuna mkulima wa korosho ambaye angekubali kula maua,
sana
kwa sababu alijua thamani ya korosho inaweza kutatua changamoto nyingi mara atakapokwenda sokoni. Hali ya korosho leo imekuwa mbaya sana. Sasa ndugu zangu, kuanzisha kwenu tawi hapa kuna maana moja muhimu ya kuhakikisha kijiji chenu kinashiriki kwenye harakati za kupigania ustawi wa maisha yenu. Nimeona hapa mkiainisha changamoto mbalimbali ikiwemo changamoto za vijana kushindwa, hawana mipira. Hiki ni kielelezo tu cha umaskini. Katika wakati ambao korosho ilikuwa inafanya vizuri, hamna kijana wa Kimakonde angejadili suala la mpira wa kuchezea.
kabisa.
Ndugu Bernard Membe marehemu naye wakati akiwa waziri wa mambo ya nje aliwahi kwenda kijiji cha Mnolela, mahali ambapo vijana walikuwa wanajitambua, vijana walikuwa wanajua wanachokihitaji. Akaja na vyombo vya habari na kwenye ile siku akaleta zawadi kwa vijana, akawapa mipira na jezi. Kijana ambaye alipokea alikuwa anaitwa Kasim na Mpundu. Alipokea akamshukuru, lakini akamwambia, mheshimiwa, sisi mipira na jezi tuna uwezo wa kununua, vitu ambavyo sisi hatuwezi na tulivyotarajia wewe mbunge wetu ufanye ni barabara yetu ya kutoka hapa kwenda Namunda, barabara. Akamweleza na umeme ambao haupo. Haya ndio mambo ambayo tulitegemea mbunge ayafanye. Sasa hii mipira ni zawadi, lakini kawape wenzetu wasioweza kuwa nayo. Hicho kilikuwa ni kielelezo cha kwamba vijana wanatambua kuwa wajibu wa wawakilishi wao ni kupigana kutatua changamoto walizokuwa nazo. Leo unapoona hali ya namna hii, Unaona kwamba bado tuna changamoto kubwa sana ya umasikini kwenye maeneo yetu. Tunatakiwa tuwe na uwezo wa kununua jezi na mipira. Tumeelewana vizuri? Tunatakiwa tuwe na uwezo wa kununua jezi na siri ya uwezo huo ni korosho. Siri ya uwezo huo ni nini? Tunapaswa kuwaondosha madarakani wawakilishi wote wa Chama cha Mapinduzi ambao wameshuhudia korosho ikianguka na wasichukue hatua yoyote. Vijana, watu wa Tandahimba, hatima ya korosho zetu iko mikononi mwetu. Hatima ya korosho zetu iko mikononi mwetu. Hatima ya korosho zetu iko mikononi mwetu. Ni wajibu wetu kuungana kwa pamoja. Tujiandikishe ACT Kiganjani, tujiandikishe kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, tuwang'oe CCM kwenye kila kijiji, tuwang'oe CCM kwenye kila kata, tuwang'oe CCM kwenye kila jimbo. Tujiandae kwenda kusimamia wenyewe hatima ya korosho zetu halmashauri, tujiandae kwenda kusimamia wenyewe hatima ya korosho zetu bungeni. Vinginevyo, kama hatutokuwa tayari kupaza sauti zetu, tutajikuta kila mwaka tunakuja kufanywa ni mbuzi wa kafara. Mbuzi wa nini? Kafara. Mbuzi wa kafara anachinjwa na yeyote. Anachinjwa na yeyote. Alafu badala ya kusherehekea kula nyama, nyama yenyewe inaenda kuwekwa kwenye miti. Hiyo ndio hali yetu sisi wa Tanzania.